Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kutokana na changamoto wanazozipata kwa kukosa gari, Waziri wa Nishati Dr. Merdadi Kalemani amemuagiza Kaimu Naibu Mkurugenzi mtendaji Usambazaji TANESCO Raymond Sea kuwapatia TANESCO Wilaya ya Kwimba gari ndani ya wiki moja. Hayo ameyasema Desemba 29 wakati akiwasha umeme wa REA awamu ya tatu kwenye vijiji 6 vya wilaya ya Kwimba mkoani Mwanza.
Yayo. Kwa hiyo maelekezo yanaanzia hapa. Mzee, kama utaazima azima, waletee gari. Kama unakopa kakope, waletee gari.
Mkuu wa wilaya ya Kwimba Senyi Ngaga amesema vijiji 54 ndio vimewashwa umeme wa REA.
Ya kuzindulia. Lakini kabla hajaja hapo tulianzia katika kijiji cha Kula ambacho na chenyewe ni mojawapo katika kijiji kile cha hivyo vijiji 30. Kwa hiyo ukiweka kiwasha na leo kijiji hiki jumla tutakuwa tumewashiwa vijiji 54 toka REA ianze. Lakini tukimaliza zoezi lote tutakuwa tumewashiwa vijiji 77 na pale tumebarikiwa tumeongeza vingine tunaweza tukaa navyo kama 79.
Diwani wa kata ya Nyambiti wilayani hapo Peter Msalaba amemuomba Waziri Kalemani kuwapatia umeme huo katika kata ya Nyambiti yenye vijiji 5, ikiwa ni kijiji kimoja ndicho kilichowashwa umeme.
Kijiji cha Ibindo ni kikubwa sana, kina kaya 733. Kwa hiyo kina mahitaji makubwa sana ya umeme, lakini kina taasisi kama 6. Tunashukuru kwa sasa tumepata kaya kama 50 ambazo zimepata umeme wa REA, lakini kuna mahitaji ya kaya kama 150 ambazo bado zinahitaji, na watu hao wako tayari. Sisi kama viongozi wanatusumbua kila siku. Kwa hiyo tunaomba uwepo wako hapa, tunatarajia kwamba utakuwa na maneno ya kutusaidia sisi Wanaibindo ili tuweze kupata umeme kwa kaya zote.
Nao wananchi wa vijiji hivyo vilivyowashwa umeme wamesema umeme huo utaenda kuwainua kiuchumi.
Baada sasa ya kupata umeme tutautumia vizuri, manake sasa ni serikali inasema tunaenda na kasi iliyopo kwa maana ya viwanda na uchumi wa kati.
Mimi ni fundi cherehani. Pindi ambapo hatujapata umeme nilikuwa napata shida sana, kusumbuliwa na wateja kwa kuwa na muda mfupi wa kushona. Kwa sasa hivi naweza nikafanya kazi hata usiku.
Na umeme huu tunafurahia, tutakuwa na faida nao, tutafanya biashara, vinywaji tutakuwa tunaweka kwenye firiza, tunapata vinywaji vya baridi na biashara nyingine tunaweza tukafanya.
Nimefurahi kupata umeme. Saizi wanangu walikuwa wanaenda shuleni kujisomea, saizi wanaweza wakasoma nyumbani.
Mbunge wa jimbo la Sumve Richard Ndassa amewataka wananchi wa jimbo lake kuhakikisha wanachangamkia fursa hiyo ya umeme wa REA kwa kipindi hichi ambacho zoezi la kuunganishiwa umeme linaendelea.
Tusisubiri muda upite. Leo ukiunganishiwa umeme gharama yake ni shilingi 27,000. Wakiondoka jamii mkimbi, lazima uwe na 300,000. Sasa ni vizuri zaidi tutumie fursa hii. Narudia tena, niwasihi sana. Tulikuja hapa tukazungumza, tukaandikishana na orodha ya majina. Jitokezeni basi, fursa ni hii.
Nikiripoti kutoka wilayani Kwimba mkoani Mwanza, mimi ni Johari Shani wa MCL Digital.